Wewe Cleophas Malala, yaani hivi unatoa wapi nguvu ya kuita Rais William Ruto ati heartless? Hmm? Huyu Rais William Ruto ambaye alikuokota kama unaishi kama ndege ndani ya kiota, akakujengea nyumba, akajengea mama yako nyumba, akajengea babu yako nyumba, akajengea ndugu yako nyumba. Saa hizi mnaishi kama binadamu, unapata wapi nguvu ya kumuita heartless? Eh? Huyu Rais William Ruto ambaye alikusaidia sana wakati ulikuwa unatafuta kura, akakupatia pesa uombe kura uwe gavana wa Kakamega County, lakini ulifanya nini? Kwa vile umezoea kuiba, ulijiibia mpaka ukaanguka kura. Wewe Cleophas Malala, kama ungekuwa umeenda shule ungejua kwamba Rais William Ruto hakai bungeni. Na sisi tunaheshimu bunge na tunaheshimu kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya hii Kenya, bunge limetuonyesha kweli wanaweza kuwa independent na wanaweza fanya uamuzi wa busara. Cleophas Malala, ukiguza William Ruto tutakupiga kama ngoma ya pembe.
Mwenye anaishi hapa Kakamega, mwenye mimi nilimsaidia akawa senator, mwenye Mudavadi alibeba akaambia Ruto, tusaidie huyu kijana akuwe governor badala ya Khalwale. Huyu kijana ameambia president na akampatia warning, akaambia president kwamba wewe rais ni muuaji wa kisiasa, umeua Rigathi. Huyu kijana akaambia rais kwamba rais apende asipende, Rigathi atakuwa deputy president wa Kenya mpaka 2027. As the senior most politician from our community mwenye amepigiwa kura, I want to assure the government of Kenya kwamba kijana anaitwa Cleophas Malala does not speak on behalf of the Abaluhya people of Kakamega and Western Province. Malala rwakarangurio sasa khula khumanya wenyu wenya khuononera lira.
Nokhubera naandika lira mubunge banangaye shujaa wa Kimunya must go. Kwa hivyo Gachagua hata uende wapi, unarudi seneti na seneti itasema Gachagua must go. Kuna kijana mmoja rika yenu amefanya makosa makubwa sana, hajui maana ya amani ambayo imeletwa na Raila Odinga na Ruto kusalimiana, anafikiri ni mchezo. Sasa after sisi kumpandua Gachagua, huyu kijana anaenda kwa runinga na familia ya Gachagua, anaanza kusomea rais, anasemea rais kwamba ati wewe rais, wewe ni mbaya sana, una roho mbaya ya kupandua Rigathi. Malala, sikia, sikia vizuri sana kijana, nakuja huko town, kama huko leo utaniona. Sikia vizuri, Gachagua hakubanduliwa na president. Ruto hana nguvu ya kumwachisha makamu wa rais kazi. Kitu kilichomwachisha makamu wa rais kazi ni katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya ndio inasema if you are the principal assistant of the president and you undermine him, then the Senate and the National Assembly of the Republic of Kenya will remove you through impeachment. Kwa hiyo Malala, kwa sababu hata hiyo masomo yako yenye ulikuwa unadanganya ilikuwa ya bwerere, hujasoma katiba uelewi, hujui hii ukweli. Hiyo aibu yenye unatuletea, unasomea rais kwamba ana roho mbaya, yenye unaambia rais ati yeye amemdhulumu Gachagua. Ndugu yangu Malala, sahau. Usiposahau nitakukumbusha kwamba ili uonje uongozi ya MCA walikuwa ndugu zangu na mabibi zangu hapa Isukha kutoka Mahiakalo ndio walikupatia. Unisikize. Namba 2, ili uonje mshahara wa senator alikuwa Mimi Shinshin nilikuachia nikasema chukua, ili wewe ufanye kampeni ya gavana. Alikuwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi, alinyang'anya mimi tiketi yangu akakupatia, ili wewe uwe na nafasi ya kufanya kampeni ukitumia ndege. Aliyekupatia ndege alikuwa President William Ruto. Ili wewe ujenge nyumba ambayo uko nayo hapa milimani Kakamega, aliyekupatia pesa alikuwa President William Ruto. Ili ujenge hiyo nyumba kwa hiyo shamba yenye babu yako alinunua kule Mtoto hapo Makunga, pesa ya kufanya kampeni ulikuwa unaiba, unaenda kujenga nyumba. Malala, usipoacha tutakuonyesha sisi kama wazee waliozaliwa Kakamega, wazee wenye tumezaa hawa watoto, tutakuonyesha kwenu ni wapi. Usituletee aibu.
Rigathi Gachagua awache kugawa Kenya, kwa sababu nyumba yenye imepata sana Kenya hii kufikia sasa ni nyumba yao. Makamu wa rais ni kutoka kwa nyumba yao yeye mwenyewe. Mkubwa wa majeshi anatoka kwa nyumba yao. Mkubwa ya polisi anatoka kwa nyumba yao. Mawaziri 7 wanatoka kwa nyumba yao. Barabara za kwanza kuweka lami tangu Ruto ashinde kiti zinafanywa kwao. Sasa hii roho gani mbaya yenye hataki Mluya asipate, Mjaluo asipate kwa sababu ya kura? Makhoba kikura khwamala. I want to tell people kwamba sisi tulikuwa na nafasi ya kumsamehe Rigathi kama angekuja kwa seneti, lakini mwenyewe aliogopa, na sasa badala ya kuacha inji isonge amekimbia mahakama kuzuia kuapishwa kwa Deputy President mpya Professor Kithure Kindiki. Gachagua, sikia, kule kwa mahakama kwenye umeenda hakuna kitu utapata huko. Mtu mwenye angekuachilia ni seneti. Watu wa mahakama watakuwa wanakuuliza unataka nini, utawaambia sikupewa nafasi ya kujitetea, na walikuwa wakiona peupe wakati tulisema Gachagua, chukua witness stand ujibu mashtaka.
Sisi ni nchi ambayo tunatawaliwa na katiba. Ningependa kuomba sasa Wakenya wote wapatie mahakama nafasi waweze adjudicate ile process ambayo imefanyika katika Senate. Lakini jambo ambalo ningependa kuambia watu ni kwamba leo hii mahakama imeweka kando ile uamuzi wa Seneti na hata ile uamuzi wa National Assembly, ikiwemo hii ambayo wameharakisha leo ya kumteua Kindiki kama naibu wa rais mgeni. Koti imesema kwamba tuweke hiyo uamuzi kando kwanza mpaka vile kesi hii ambayo tumepeleka kotini itasikizwa. So tungependa kuomba Wakenya wote wawe na utulivu. Tuko na uhakika kwamba tunaenda kupata haki katika kotini, kwa sababu hauwezi mng'atua mtu. Hii ni mtu ambaye amechaguliwa na watu milioni 7.2, kama yeye mwenyewe hayuko, kama yeye yuko hospitalini. Hata yule mwizi wa kuku akienda kotini na aseme kwamba yeye ni mgonjwa, koti inapeananga tarehe ingine ya kusikia kesi yake.